Faduau lmashruu yakunu fi sujudihi, kwa hiyo dua hasa ile inayopendekezwa zaidi inakuwa katika sijida pale, kama tulivyoona katika hadithi zilizopita kwamba wa amma fi sujudi fajtahidu fi dua, ama katika sujud jitahidini sana kuomba dua, faqaminun an yustajaba lakum, na muyakinishe ya kwamba mtakubaliwa hayo maombi yenu. Kwenye sijida omba sana pale. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajid, sehemu ya karibu zaidi anayokuwa mja na Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu tayari. Kwa hiyo unapokuwa umesujudu ni pahala muhimu sana pa kuomba dua. Wa baada tashahud, na sehemu hii ambayo ni baada ya tashahud, wa kabla assalam, na kabla ya kutoa salam tayari. Wa ghairu dhalika min mawatinihi fiha, na maeneo mengineyo ya ndani ya sala ambayo unaweza ukaomba pia dua. Kwa mfano kama katika kikao pale baina ya sijida mbili, ni dua ile rabbi ighfirli warhamni, sawa, wajburni warfa'ni wahdini waafini warzuqni, ni dua ile, Mola nisamehe unirehemu na kadhalika, ni dua tayari. Au hata katika rukuu kuna dua ile subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ni dua pia tayari hapo. Au hata katika kisomo wakati mwingine unaomba dua mle, zikija aya za rehma unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala rehma zile, zikija aya za adhabu unamuomba Allah kukinge na adhabu ile, ni dua. Almuhim, sala imeitwa as-sala kwa sababu ni dua. As-salatu kilugha maana yake ni dua. Kwa hiyo ile sala yote ukiiangalia kiundani wake utakutia kwamba kila pahala ni dua, lakini kuna haya maeneo mahsusi zaidi, haya ndiyo ya kukithirisha zaidi kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada salami, ama baada ya salamu zaidi, hiyo ni pahala fi dhikri llahi ta'ala, pahala zaidi pa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, zile dhikri zile alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ingawa kwamba ndani yake pia mnakuwa mna dua, Allahumma a'inni ala dhikrika, dua hiyo, wa shukrika wa husni ibadatika, sawa. Unaleta subhanallah 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 au mara 34 kukamilisha 100. Unaleta ayatul kursi, unasoma muawidhatain, kul a'udhu rabbil falaq, kul a'udhu rabbin nas, na suratul ikhlas, kul huwallahu ahad, wahakadha tayari. Dhikri kama hizo ambazo zimekuja baada ya sala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisai aya 103, fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, yani mutakapomaliza kuswali basi mdhukuruni Allah, mtajeni, mkumbukeni Allah, qiyaman, katika hali ya kusimama. Pengine umepirikika, basi yo ukitembea njiani endelea na dhikri zako zile tayari, sio ukiondoka tena ndio yamekwisha, endelea na dhikri zako. Kwa hiyo mtajeni Allah qiyaman, katika hali ya kusimama, wa qu'udan, na katika hali ya kukaa vile vile. Na hiyo ndio bora zaidi, ukiwa umemtaja Allah umekaa, ndio bora zaidi pale unapata yale mazingatio. Wa ala junubikum, na mtajeni Allah katika mbavu zenu, yani mkiwa mmelala pia mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii imeteremka katika zile aya za vita, kwa maana pale watu mtapokuwa mnapigana basi swalini katika hali yoyote ile, sawa. Sasa ndio ikaja hii mtakapomaliza kusali basi mtajeni Allah mkiwa mmesimama, mmekaa, mmelala. Fa idha tuma'nantum fa aqimu ssalah, basi mtakapotulizana hapo simamisheni swala. Tayib. Akasema shekhe hapa, akatoa tanbihi kwamba baada ya swala I'tada kathirun minan nasi hadha alfi'l, wamezoea wengi katika watu kitendo hichi kwamba kullama sallamu, kila wanapotoa salamu, sawa rafa'u aydiyahum, wananyanyua mikono yao, wayamsahu wajhahu biyadaihi, na anapangusa uso wake kwa mikono yake kama hivi, alhamdulillah rabbil alamin. Je, jambo hili vipi, ni sahihi au sio sahihi? Jambo hili hakulifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari kwamba tushamaliza kuswali, alhamdulillah rabbil alamin. Kupangusa uso imekuja baada ya dua, ukishaomba dua, sawa, imekuja hadithi unapangusa uso wako, ingawa kwamba baadhi ya wanazuoni wamezitia illa hizo hadithi, lakini wengine wamezikubali kutokana kwamba ni katika mlango wa fadhail al-a'mal. Tayari hapo. Kwa hiyo tunapomaliza kuswali isiwe kwamba tunajenga yale mazoea kwamba alhamdulillah rabbil alamin. Hapo ukishamaliza unatakiwa ulete istighfar, sio useme alhamdulillah. Tayari. Kwa hiyo mengine tunayo yazoea ambayo sio sahihi tu, tuwe tunajirekebisha. Sawa? Tusije tukawarithisha na watoto wetu, wakija kuulizwa mmeyapata wapi hawajui. Nasema tu tumewaona wazee wetu na kadhalika. Ajmaa alulama, wamekubaliana maulama ala mashru'iyati at-tashahhud al-awwal, juu ya sheria na uwepo sheria ya ile tashahudi ya mwanzo, tahiyatu ya kwanza ile ni kitu ambacho na ni nguzo ambayo ipo katika sheria kabisa. Waljulusu lahu, na kile kikao chake, fi salati dhati tashahudaini, katika sala ambayo ina tashahudi mbili, kwamba kikao kile kinatakiwa kiwemo ndani ya sala. Wakhtalafu fi wujubiha, wakakhtilafiana katika uwajibu wake kikao kile. Tayari wamekhtilafiana katika wajibu wake. Je, ni wajibu kile kikao au si wajibu? Tukisema wajibu, yaani ni kitu cha lazima na ambacho ukikiacha kwa makusudi swala yako imeharibika, lakini ukikiacha kwa kukosea basi swala yako ni sahihi, lakini ulete sujud as-sahwi mwisho wake. Kwa hiyo fadhahaba al-Imamu Ahmad, akaenda Imam Ahmad na Al-Laith na Ishaq na Abu Thawr na Daud na Ash-Shafi'i, al-Imamu Shafi'i, fi ihda riwayataini anhu, katika riwaya moja iliyopokewa kutoka kwake, ila wujubiha, kwamba ni wajibu, yani ila wujubihima, kwamba ni wajibu vitu hivi viwili, yani ile tashahudi na kikao chake. Sawa? Ile tashahudi yenyewe na kile kikao chake, vitu hivi ni lazima. Mustadillina, wakitolea ushahidi bil ahadithi alwaridati fi tashahud, kwa zile hadithi zilizokuja za kueleza namna alivyokuwa akikaa tashahudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal amri bihi, na amri aliyokuwa akiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wakae tashahud, min ghairi taqyidin bitashahudin akhar, bila ya kufungamanisha na tashahudi nyingine. Sawa, bila ya kufungamanisha na tashahud nyingine, yani alikuwa akiamrisha tashahudi ile makhsusi kabisa. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'alahu wa dawama alayhi, na kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitekeleza tashahudi hii na amedumu nayo, hakuwa akiiacha. Na kama inatokezea kuacha inakuwa ni bahati mbaya, anaacha kwa bahati mbaya, anatanabahishwa, analeta sujudu sahwi mwisho wake. Waqala, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Waliannahu sallallahu alaihi wasallam qala libni Mas'ud, na kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Ibni Mas'ud katika hii hadithi tulionayo, fa idha salla ahadukum, sasa ataposali mmoja wenu, faliyaqul, na aseme attahiyatu lillah. Sawa, Kwa maana ni amri hiyo. Wal aslu fil amri alwujub, na asili ya amrisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni lazima kulitekeleza, ni wajibu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ndiyo maana wao wamechukua kwamba hii tashahud ya mwanzo na kikao chake ni wajibu. Ama ile tashahudi ya mwisho ile wamekubaliana wote kwamba ile ni lazima, lakini wakakhtilafiana katika hii tashahudi ya kwanza katika sala ambayo ina tashahudi mbili. Tayari hapo eh? Wa dhahaba alhanafiya, na mahanafi nao wakaenda ya kwamba anna alqu'uda alawwala wathani litashahudi wajibun, kwamba kile kikao cha kwanza na cha pili cha tashahud ni wajibu, kwa maana vyote vile ni wajibu. Wayajibu bitarkihi sujudu sahwi, na inawajibika mtu akiacha alete sujud as-sahwi. Kwa hiyo na wao pia wanasema ni wajibu. Wadhahaba Malikun washafi'i, na Imamu Malik na Imamu Shafi'i wa atba'uhuma, na wafuasi wao wakaenda ila istihbabihi duna wujubihi, kwamba kikao kile cha tashahudi ya kwanza ni mustahab, ni sunna, si lazima. Na dalili yao ni kwamba anna nabia sallallahu alaihi wasallam tarakahuma sahwan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha tashahud na kikao chake kwa kusahau, walam yarji lahuma, na wala hakurejea pale alipoacha kwa kusahau, hakurudi tena kuja kulipa. Walam yunkir ala sahaba, na wala hakuwakemea wale masahaba, hina tabauhu ala tarkiha, wakati walipomfuata pale alipoacha ile tashahudi ya kwanza, wao walimfuata sawa eh? Tayari. Waljawabu an hadha, lakini wamejibiwa hoja yao hii imejibiwa kwa kuambiwa anna rujua ilaihima, kwamba kurudi katika hii tashahudi ya kwanza, innama yajibu idha dhakara almusalli tarkahuma, yani itawajibika kurudi pale yule anayesali atapokumbuka kwamba kaacha kweli, kabla an yastatima qaiman, kabla ya kusimama sawa sawa, yani kabla ya kusimama sawa sawa, ikawa yuko katikati ananyanyuka ndo akakumbuka pale pale, ndo italazimika arudi sawa. Kwa hiyo fayajlis, atakaa pale tayari. Wa illa, kama hakukumbuka hivyo au hakukumbushwa, inawezekana kwamba hakukumbuka wala hajakumbushwa. Na hapa tunakuwa tunakosea baadhi ya maamuma wakati mwingine, yaani mtu anakuwa ana yakini hasa kwamba imamu hapa anakosea, anasimama wakati ni sehemu ya kukaa, basi ananyamaza kimya mpaka imamu anasimama mpaka juu na yeye kakaa, au wao amekaa. Lile ni kosa tayari, lile ni kosa. Ukishaona tu kwamba kabla imamu hajasimama sawa sawa, sema subhanallah. Kama mwanamke anapiga kofi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiseme subhanallah, apige kofi hivi. Innama tasfiqu linnisa, at-tasbihu lirrijali wat-tasfiqu linnisa. Tasbihi subhanallah ni kwa ajili ya wanaume na kofi ni kwa ajili ya wanawake. Taban katika swala na kumtanabahisha imam. Kwa hiyo kabla imamu hajasimama sawa sawa, ima atanabahishwe au atanabahi mwenyewe arudi. Na wakati mwingine inatokezea kwamba maamuma hana uhakika kweli tunajijua swala zetu. Inawezekana mtu anaswali lakini hayupo, yeye anamfuata imamu tu, atapokwenda vyote ni sawa. Sasa hiyo mtihani kwa kweli, natakiwa tujitahidi tuwemo ndani ya sala ili kwamba mmoja wetu anapokosea tuweze kumtanabahisha tayari, tuweze kumtanabahisha. Kwa hiyo wa illa, kama hakukumbuka wala hakukumbushwa, fala yajlis, hatakiwi akae tena. Ushafika juu, imamu kashafika juu ndo anasikia subhanallah, asirudi tena, asiyumbe yumbe hapo, maana baadhi wanakuwa wanababaika. Lakini ukishajua hii hukumu yake hutakiwi tena urudi tashahudi ya kwanza hiyo tayari hapo.
Na wewe maamuma tena hutakiwi uendelee kukaa kama umekaa, unatakiwa umfuate imamu wako kwa sababu yeye ndo kiongozi wako. Mwisho tena mtakuja kuleta pamoja sujud as-sahwi. Na ndio maana wakasema baadhi ya wanazuoni kwamba ni sunna ile, maana ingelikuwa lazima hata kama kashasimama angerudi tayari. Lakini kuna sunna ambazo ni sunnatun wajiba, kuna sunna za lazima, lakini kuna sunnatun ghairu wajiba, kuna sunna ambazo si za lazima.